Mambo vipi leo kwenye usiku wa Three Hearts wa Nandy na msanii wake Yammy, tumekutana na jamaa yetu ambaye mara nyingi tumekuwa tukimwona akiwa pamoja na producer Mocco Genius, lakini ni mtu ambaye tunamuona pia kwenye performance za wasanii mbalimbali. Ni moja kati ya vijana wadogo ambao wanapiga sana gitaa kwa uwezo mkubwa sana. Sasa tumeona tuweze kuzungumza naye kwa kuwa pia msanii wa Nandy alimpandisha stejini kama rafiki yake kabisa kipenzi. Kaka, mambo vipi?
Fresh best.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Kipaji kimekuwa kikubwa sana kwa sasa.
Ya, tunashukuru, tunapiga mazoezi sana.
Okay, tunaona producers wengi wanakuamini na sana tunaona uko karibu sana na Mocco Genius. Iko vipi? Kuna sign ambayo umekula na Mocco Genius au vipi?
Naweza nikasema bado sijakula saini yoyote, lakini nipo pale kwa sababu ya kumsaidia kwa vitu ambavyo anavyovitaka. Maana mara ya kwanza kukutana naye alinisikia kwa kile anachokifanya, nikapiga gita kwa akasikia vitu tofauti ya vile ambavyo aliwahi kuvisikia, akafurahia kile ambacho nilikuwa nikikifanya, akanipatia nafasi ya kwamba niwe karibu naye ili tukaendelea kufanya kazi na mimi niendelee kufanya hatua nyingine ambayo ni muhimu kwangu.
Okay. Na kazi yako tangu umeanza kuifanya mpaka sasa bado unaonekana kuwa kijana mdogo lakini unafanya kazi kubwa. Kuna je, kazi yako unafanya, kiwango cha kazi na mafanikio yako yanaendana?
Ya, kiukweli nitasema ukweli inaendana, kwa maana kwa kazi ninachokifanya kweli mafanikio nayapata madogo kwa yale ambayo yananistiri mimi, na naangalia kwa muda unavyoelekea nazidi kuyaona makubwa zaidi yale ambayo nilikuwa siyategemei. Ya, kiukweli mafanikio ni mazuri.
Tumekuwa tukikuona unafanya kazi kwenye ngoma sana za wasanii ambao wako karibu na Mocco. Je, unafanya kazi pia na wasanii hata ambao hawaji kurekodi kwenye studio ya Mocco Genius?
Ya, nimefanya nao zaidi.
Wasanii gani wakubwa sasa hivi wa Tanzania ambao wanakuwa wakikutazama mara kwa mara na kuzungumza na wewe kuhusiana na kipaji chako?
Ya, kiukweli wasanii ambao wanazungumza na mimi wapo wengi. Naweza nikasema cha kwanza Brother Alikiba alinipongeza sana kile anachokifanya, akaniambia niendelee kufanya hatua zaidi kwa kile anachokifanya, akaniona kwamba nikiendelea kufanya kipo kitu ndani mwangu ambacho kitakachoendelea, na sio kwa huyo. Pia Brother Mbosso akaendelea kunipongeza, Zuchu akaendelea kunipatia moyo. Naweza nikasema kwa wasanii wengi kabisa nimewafanyia, yani hakuna msanii yote ambaye sijawahi kumfanyia. Kumwacha Diamond ndo bado mimi sijapata nafasi ya kukutana naye, lakini kwa wasanii wengine wote nimepata nafasi ya kuwapigia gita, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ninachokifanya, wanazidi ku appreciate na wanafurahia. Kiukweli kipaji changu wanaendelea kukipokea kwa hali ya juu zaidi.
Ulivyoongelea Alikiba hapo umenikumbusha kwamba tuliwahi kukuona kwenye clip moja ya Alikiba na Mocco Genius, na wewe pia ulikuwa uko studio. Unataka kutueleza kwamba kwenye ile ngoma ya Alikiba na Mocco Genius aliyefanya unyama wa solo mle ni wewe?
Yani mimi exactly, maana siku ambayo alikuja kurekodi alinikuta nipo studio na nacheza cheza gita, na najua Brother Alikiba ni msanii mkubwa sana na anajua kuimba, so kitu kizuri akikisikia lazima atakipenda. So wakati anaendelea kuimba au kuingiza nyimbo katika recording yake ya rekodi na Mocco, mimi huku nikawa nagusagusa kwa mbali tu kutokana na melody ambazo alikuwa akizipitisha mle. Kwa kugusa kwangu brother akakubali, akapokea, eti mbona unafanya kitu kizuri sana, hebu njoo njoo ufanye. Aliponipatia nafasi ndio nikaamua mimi nifanye nini, nionyeshe uwezo. Kwa nikafanya, akakubali, akakipokea vizuri, maana katika watu wagumu ambao hawezi kuelewa Alikiba yumo, maana mpaka umshawishi Alikiba lazima ufanye kitu ambacho kitakachomgusa kwa hisia kubwa sana. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu kweli akapokea, hatua ikawa njema, wimbo ukatoka ukapendwa.
Tanzania Alikiba ana mpiga gitaa wake ambaye anaitwa Kenny Guitar. Ni mmoja kati ya mabadest hapa Tanzania ambao wanasifiwa kwa kupiga gitaa. Na Alikiba alifika tu akakuamini wewe pale kwa Mocco na akakupa time ya kuweka manjonjo yako kwenye ngoma yao na akakubali. Vipi, una connection yoyote kati yako na mpiga gitaa wa Alikiba Kenny?
Kikweli sijawa na connection yoyote, lakini ni brother ambaye namfuatilia kwa kile anachokifanya, napenda, ninafurahia zaidi. Hata kwenye picha zake nyingi, video zake anazopost Instagram, huwaga na like na naangalia kabisa. Ila naweza nikasema Alikiba ni mtu ambaye sio mbaguzi. Kitu kizuri akikisikia lazima akichukue. Kwa pia namshukuru brother Kenny, ni mtu ambaye anaendelea kuninspire, namsikiliza kile anavyofanya, anafanya vizuri zaidi sana, ninapenda. Lakini kama kwa siku ile ilitokea, ina maana alinikuta Naweza kusema alinikuta kwenye studio, kwa hiyo nilivyoanza kugusa ili kujitetea kwa kile ambacho ninachokijua, akakuja kugundua humo kuna kitu, kwa hiyo akanambia nimfanyie wimbo ule. Bahati nzuri brother akapokea. Pia nikasikia hamna malalamiko yoyote, watu wakaendelea kunipongeza kwa kile nilichokifanya. Lakini kiukweli mpigaji Kenny Guitar namkubali, ni mpigaji mzuri sana, namfurahia kwa kile anachokifanya. Mungu aendelee kumbariki na kufanya hatua kubwa sana.
Kaka, kuna story moja nimewahi kusikia bwana. Hapo umetuambia Alikiba alikupongeza, lakini nishawahi kusikia story ya kwamba wewe ulienda kule kwa Diamond kwenda kufanya search ya wapiga gitaa ambao watakuwa wanafanya kwenye live band yake na ukadondoshwa kuwa hujui. Uongo kweli?
Kiukweli sijawahi kudondoshwa, ila nimepata nafasi nyingi za kufika pale Wasafi TV nikifanyia mfano kama kwa msanii wa leo Yami, nimepata nafasi nyingi sana, na katika wasanii wengi ambao wanaenda kufanya interview pale kwa kuimba, mimi ni mojawapo gita ambao wanaendelea kunipatia nafasi ninafanya. Kwa hiyo niseme kwanza wananikubali, nashukuru brother wananikubali, Mchaga, Oji, Sanya ni watu ambao wanakubali nilichokifanya, na nikifanya kabisa wanakubaliana kile ninachokifanya kwa nafasi ambayo niliyoipata. Lakini kusema kwamba niliwahi kudondoshwa, hiyo hapana, sijawahi kuipata, ila nikipewa nafasi zaidi nitafanya zaidi ili watu waamini kile nilichokifanya, lakini kudondoshwa hapana.
Hizi stories zilikuwa sio za Wasafi TV, zilikuwa stories za kwamba Diamond iliwahi kufika wakati akawa anahitaji wale wapiga gitaa ambao watasimama naye kwenye stage kila anapoenda kwenye show, alafu na wewe pia ulitokea kama mtu ambaye ulikuwa unawania hiyo nafasi. Hizo stories zilikuwa si za kweli?
Hizo story naweza nikasema mambo mengine sio kwamba nitaongea zaidi niendelee kuongeza, lakini kitu kikubwa ni kwamba hizo story hazina ukweli zaidi, hazina ukweli zaidi, hazina ukweli zaidi, kwa maana mimi naamini kwa ninachokifanya, nikipewa nafasi naweza nikafanya. Kwa kama ni tayari watu wameanza kuona hiyo ni mojawapo kitu kitakuja kutokea, basi nikipata hiyo nafasi nitafanya zaidi. Lakini kusema kwamba nianguke, ndio nakubali mimi bado najifunza, maana katika swala la muziki, kupigaji wa gitaa, hakuna mtu ambaye yeyote anayejua kupiga, ila sisi sote tunajifunza kujua zaidi ili watu waendelee kutupokea na kutusikiliza. Lakini kwa nafasi nyingi nikizipata, kibinafsi mimi ninajiamini kwa ninachokifanya, kile kidogo ninachokifanya, lakini nikipata nafasi kubwa sana kwa msanii yeyote yule, lazima nifanye na lazima akubali.
Baada ya kufanya kazi ya Alikiba na Mocco Genius, mlipomaliza ile project, je, kuna jambo lolote mlizungumza na Ali labda kubadilishana namba na nini?
Ya, kiukweli Brother Ali siku ile nilivyomaliza kumpigia mimi nilimwacha kwa sababu alikuwa yupo ndani anaendelea, baada ya kumpiga gita akaendelea ku rectify baadhi ya vocals, kwa mimi nikaingia ndani akaendelea. Nilivyotoka kule majukumu ya ndani ndani, nikamkuta brother tayari ametoka, lakini nikisema kwamba nipate namba zake naweza nikazipata, maana najua brother Alikiba ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni mtu ambaye hana ubaguzi, anaelewa, na sisi ni vijana bado tunajitafuta, hatujui chochote. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tukiipata, si kwamba niombe namba ya Brother Alikiba lazima atanipea, lakini lazima niwe na kitu gani nimeomba namba kwa sababu ya nini. Lakini kwa sababu ya kitu hiki naamini kwamba haiwezi katokea kwamba nikose namba yake.
Ila kaka, sasa hivi maisha kidogo afueni, au sio?
Sasa hivi namshukuru.
Pesa ipo.
Pesa hamna. Ni
Basi sawa, tuseme asante kwa time yako. Siku nyingine tutakutana ndugu yangu, tutapiga story nyingi zaidi kwa kuwa hapa tumekuona, lakini kuna kitu nilikuwa nimesahau, labda tumalizie kwa event ya leo. Tumeona mwanamuziki wa Nandy kakuleta stejini kama rafiki yake kipenzi ambaye umeaso naye huko nyuma. Umefeel namna gani kuona unapandishwa kwenye stage mbele za wasanii wakubwa, mbele ya mapresenters wakubwa na producers?
Kiukweli nimejisikia furaha kubwa sana, maana kwanza ni kitu ambacho tulikuwa tukikiona mbali, lakini tulikuwa tujui siku gani kitatokea, maana tulikuwa tuelewi. Tulikuwa tukifanya fanya, napiga magita, wanaimba imba, vinapelekwa nini. Washikaji zaidi sana kwenye TikTok tuna post kule, watu wanaangalia, wanatupa pongezi, timu itaenda mbali nini na nini. Kiukweli tupo group watu wengi kama jinsi tulivyofika pale, lakini tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza kuipata nafasi. Tumeona mmoja wetu kapata nafasi kaenda mbele, ndio huyo ambaye amekuja hapa kurepresent nyimbo zake na ametambulishwa leo. Na katika nyimbo zake nyingi mimi ndo nilikuwa nikipiga magita, wanapata idea, wanaimba. Kwa zile yani ina maana nikaongea kwamba katika nyimbo zake zote mimi ni mmoja wapo ambaye nimehusika kuweka melodies. Melodies nikimaanisha kwamba gita kodi zangu zimecheza sana mle. Bahati nzuri kumbe zilikuwa zina make sense. Princess akamwona Nandy kamchukua. Kwangu mimi ni furaha kubwa sana na naendelea kufurahi. Pia sio tu kwa hapo, pia tuna waimbaji wengine ambao wapo kwenye nafasi watatoka, watu waendelee kutusikiliza, watusapoti, wasituache, waendelee kutushika mkono. Tunaamini hakuna chochote kitachoshindikana. Ni hivyo tu basi.
Asante.
Asante.
Wakata mwanangu.